Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu zangu, leo ni darsa ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, na bado tuko katika babu tauba, katika mlango wa kuomba toba, na tuko katika hadithi ndefu, na hadithi hii ni kisa cha Kaabu ibni Maliki alipobakia nyuma na ikawa hakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuki. Bado tunaendelea kuisoma hadithi hii ili tuweze kuona vipi alitubia na namna gani ilikubaliwa toba yake. Sasa sehemu ambayo tulikomea ni kwamba alipokuwa akilaumiwa sana na jamaa zake, kwa nini usingemweleza Mtume kwamba wewe ulikuwa una udhuru? Sasa anasema fa wallahi mazalu yuanibunani, hawakuacha kuwa wakinilaumu hata aratu an arjia ila rasulillah, mpaka nikataka nirejee kwa Mtume, fa ukadhiba nafsi, niisemee urongo nafsi yangu. Thumma qultu lahum, lakini kabla ya kurejea kwa Mtume nikawauliza, hal laqiya hadha ma'i min ahadi, je, kuna yoyote kimemkuta mfano wa kilichonikuta mimi? Qalu, wakasema naam, ndiyo. Laqiyahu ma'aka rajulani, wamekutana na hiki kilichokufika wewe watu wawili. Qala mithla ma qulta, walisema mfano wa ulivyosema wewe. Waqila lahuma mithlu ma qila laka, na wakaambiwa mfano wa kile ulichoambiwa wewe. Qala, amesema Kaabu ibn Malik, qultu, nikawauliza mabwana wale, man huma, ni kina nani hao? Qalu, wakasema Murara ibn Rabi'i al-Amri, ni bwana huyo, wa Hilalu ibn Umayya al-Waqifi. Qala, amesema Kaabu ibn Maliki, fadhakaru li rajulaini salihaini, wakanitajia watu wawili wema, qad shahida Badran, ambao walihudhuria vita vya Badri. Fihi mauswa, kwa watu hao kuna mfano wa kuigwa. Nilipoona watu wema kama hao na wao wamekutana na kilichonikuta mimi na wameambiwa kama nilivyoambiwa mimi. Sasa Kaabu ibn Malik anasema famadhaitu hina dhakaruhu mali, nikashikilia msimamo wangu pindi waliponitajia watu hao. Hapo ndipo tupokuwa tumekomea. Sasa leo tunaendelea. Wanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayuha thalatha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza tusisemeshwe sisi watu watatu, mimbaini man takhallafa anhu, miongoni mwa wale ambao walibakia nyuma ikawa hawakwenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. Mtume akazuia kusemeshwa. Kaabu ibn Malik anasema fajitanabana nnasu, watu wakatuepuka. Au qala, au alisema taghayyaru lana, wakatubadilikia. Hatta tanakkarati li fi nafsi al-ardh, mpaka ikawa mbaya kwangu mimi ardhi ya Madina, yani nikaichukia kabisa ile ardhi ya Madina, ikachukiza katika nafsi yangu kwangu mimi ardhi ya Madina. Fama hiya bil ardhi allati a'rifu, ikawa si kama vile ardhi niliyokuwa nikijua. Falabathna ala dhalika 50 laila, tukakaa katika hali hiyo kwa muda wa siku 50. Fa amma sahibaya, ama wale rafiki zangu wawili, fastakana waqaada fi buyutihima yabkiani, wakatulia wakakaa katika majumba yao hali ya kuwa wanalia. Wa amma ana fakuntu ashabba alqaumi, ama mimi nilikuwa ni kijana zaidi ya wao, wa ajladahum, na nilikuwa ni mvumilivu zaidi ya wao. Fakuntu akhruju, basi mimi nikawa nikitoka, fa ashhadu salata ma'al muslimin, na kwenda kuhudhuria swala pamoja na Waislamu wengine.
Wa atufu fil aswaqi, na nikawa nikizunguka katika masoko. Wala yukallimuni ahadun, wala alikuwa hanisemeshi yoyote. Wa ati rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na nikawa nikimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa usallimu alaihi, nikimtolea salamu. Wa huwa fi majlisihi ba'da salat, naye Mtume akiwa katika majlisi yake baada ya swala. Fa aqulu fi nafsihi, basi nikawa ninasema katika nafsi yangu, hal haraka shafataihi biraddi salami am la, je, ametikisa midomo yake kwa kurudisha salamu au hapana? Yani kaa hamuelewi, kaniitikia au hajaniitikia. Thumma usalli qariban minhu, kisha nikawa nikiswali karibu na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa usariquhu nadhara au wa usariquhu nadhara, na nikawa nikimuibia macho, nikimuibia kule kumtazama. Fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya, napoelekea mbele ya swala yangu yeye huntazama. Wa idha iltafattu nahwahu, na napogeukia upande wake, a'rada anhu, ananipa nyongo, hanitazami, yani anageukia upande mwingine. Hata idha tala dhalika alayya, mpaka liliporefuka jambo hilo kwangu mimi, au iliporefuka hali hiyo kwangu mimi, min jafwatil muslimin, kutokana na kutengwa na Waislamu. Mashaitu, nilitembea au nilikwenda, hata tasawartu jidara haiti Abi Qatada, mpaka nikaukwea na kuupanda ukuta wa ndugu yangu Abi Qatada. Wa huwa ibnu ammi, naye huyo Abu Qatada ni mtoto wa ami yangu. Wa ahabu nnasi ilayya, na alikuwa ni mtu mwenye kupendeza kuliko watu wote kwangu mimi. Fasallamtu alayhi, nikamtolea salamu. Fawallahi ma radda alayya salam, ninamwapa Mwenyezi Mungu hakunirudishia salamu. Fakultu lahu, nikamwambia, ya Aba Qatada, ewe Aba Qatada, anshuduka billahi, ninakunasihi kwa jina la Allah, au ninakubembeleza kwa jina la Allah. Hal taalamuni uhibbu Allah wa rasulahu, hivi wewe hujui kuwa mimi ninampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake? Mbona wanifanyia hivyo? Fasakata, akanyamaza. Faudtu, nikarudia tena kumwambia. Fanashatuhu, nikamnasihi. Fasakata, akanyamaza. Faudtu fanashatuhu, nikarudia tena nikambembeleza. Faqala, akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, kama wewe wampenda Allah na mtume, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Ka'b ibn Malik anasema fafadhat ainaya, macho yangu yakawa yanyachirizika machozi. Watawallaitu, na nikageuka nyuma, hata tasawartu aljidara, mpaka nikaenda nikaukwea tena ukuta kwa mara nyingine. Fabainama ana amshi, katika ule muda ambao mimi nilikuwa nikitembea, fi suqi almadina, katika soko la Madina, idha nabtiyun min nabti ahli Sham, tahamaki ghafla mjumbe, tahamaki ghafla nikakutana na mjumbe miongoni mwa wajumbe wa watu wa Sham. Mimman qadima bitaami yabi'uhu bilmadina, miongoni mwa wale ambao wamefika na chakula akikiuza katika mji wa Madina. Yaqulu, mjumbe yule akawa akisema kuwauliza watu, man yadullu ala Ka'b ibn Malik, ni nani atakayenijulisha juu ya huyu bwana anayeitwa Ka'b ibn Malik? Mimi nina shida naye. Fatafiqa nnasu yushirunahu au fatafiqa nnasu yushiruna lahu ilayya, wakawa watu wakimwashiria kwangu mimi pasina hata kusemesha, wanamwashiria kwamba Ka'b ibn Malik huyo unayemuulizia. Hata jaani, mpaka kanijilia. Fadafaa ilayya kitaba min maliki Ghassan, akanitolea barua inayotoka kwa mfalme Ghassani. Wa kuntu katiban, na mimi nilikuwa ni msomi, nilikuwa mwandishi. Faqara'tuhu, nikaisoma barua ile. Fa idha fihi, basi tahamaki ghafla nakuta ndani yake kumeandikwa maneno haya: amma ba'du, ama baada ya haya, fa innahu kad balaghana anna sahibaka qad jafaka, hakika imetufikia habari ya kwamba huyo sahiba wako amekutenga, amekugeuka.
Walam yaj'alka Allahu bidari hawani wala madhi'a, na wala Mungu hajawahi kukuweka wewe kwenye nyumba ya udhaifu wala nyumba ya unyonge. Ulipokuwa kwetu huku hukuwa dhaifu wala hukuwa mnyonge. Falhaqu bina nuwasika, ni haki kwetu sisi kukuondolea machungu wewe. Fakultu hina qara'tuha, Ka'b ibn Malik anasema nikasema pindi nilipoisoma barua ile, wa hadhihi aidan min albalai, na huu pia ni katika mtihani. Fatayammamtu biha tunur, nikaiweka ile barua, nikaikusudia ile barua kuiweka kwenye tanuri, nikaiweka. Fasajartuha, nikaichoma moto. Hata idha madat 40 min alkhamsin, mpaka zilipopita zile siku 40 katika zile siku 50 tulizokatazwa sisi kusemeshwa. Wastalbatha alwahyu, na wahai ukachelewa. Idha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, au idha rasulu rasulillahi yatini, tahamaki ghafla nikamuona mjumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu ananiijia. Faqala, akasema, inna rasulallah, hakika mtume wa Allah, yaamuruka an ta'tazila mraataka, anakuamrisha umtenge mke wako, umwepuke mke wako. Fakultu, nikamuuliza yule mjumbe alotumwa na mtume, utalliquha, je, nimpe talaka kabisa? Am madha afal, au nifanye kitu gani, nifanye nini? Qala, akasema, la, usimpe talaka, bali i'tazilha fala taqrabannaha, bali muepuke usimkaribie. Wa ursila ila sahibaya bimithli dhalika, na wakapelekewa ujumbe wale rafiki zangu mfano wa ujumbe huo huo niloletewa mimi. Faqultu limraati, basi pale pale nikasema kumwambia mke wangu, alhiqi bi ahlika, nenda ukakutane na familia yako ukakae huko. Fakuni indahum, kakae kwao, hata yaqdhi Allahu fi hadha al-amr, mpaka Mwenyezi Mungu atakapopitisha hukumu katika jambo hili. Fajaat imraatu Hilali ibn Umayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwanamke wa Hilali ibn Umayya akamwendea Mtume. Fajaat imraatu Hilali ibn Umayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani huyu mwanamke wa Hilali ibn Umayya akamwendea Mtume. Faqalat laha, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun dha'i'un, hakika Hilali ibn Umayya ni shekhe mnyonge, laisa lahu khadimu, hana mtumishi wa kumhudumia. Fahal takrahu an akhdumahu, je utachukia ya Rasulullah nikimhudumia? Qala la, Mtume akasema hapana, walakin la yaqrabannaka, lakini chunga asikukaribie. Faqalati, mke wa Hilali akasema kumwambia Mtume, innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay'in, hakika ninamuapa Mwenyezi Mungu mume wangu hana haraka yoyote, yani hana mtikisiko wowote wa kukiendea kitu chochote, ina maana hana uwezo wa kukiendea kitu chochote. Wa wallahi ma zala yabki mundhu kana min amrihi ma kana ila yaumihi hadha, ninamuapa Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa akilia tangu lilipotokea jambo lake hili mpaka siku hii ya leo, haachi kulia, yeye ni mtu wa kulia tu. Faqala li ba'dhu ahli, Ka'b ibn Malik anasema na mimi baadhi ya jamaa zangu wakaniambia, law istaadhanta rasulallahi fi imraatika, kwa nini usimuombe ruhusa mtume wa Allah juu ya mkeo akakuhudumia? Faqad adhina limraati Hilal ibn Umayya an takhdumahu, kwani mwanamke wa Hilal ibn Umayya ameruhusiwa na mtume kumhudumia mumewe. Fakultu, nikawajibu, la astaadhinu fiha rasulullah, katika hili siwezi kumwomba ruhusa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yudirini madha yaqulu rasulullah idha sta'dhantuhu fiha, na ni nini kitakachonijulisha kitu gani ataniambia mtume sallallahu alaihi wasallam pindi nitakapomwomba ruhusa katika jambo hili. Wa ana rajulun shabu, na mimi ni mwanamume kijana kabisa, tofauti na wale wenzangu, ni mwanamume kijana kabisa. Falabistu bidhalika ashri layali, nikakaa katika hali hiyo kwa muda wa masiku 10.
Fakamula lana 50 laila, yakakamilika yale masiku 50, min hina nuhina an kalamina, tangu tulipokatazwa kusemeshwa, yani tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakataza kutusemesha. Sasa zimetimia zile siku 50. Nini kilichotokezea? Endelea kufuatilia darsa zetu tuone sasa baada ya hizo siku 50 kilitokea kitu gani. Ni muhimu kusubscribe katika chaneli yetu MASJID ZAINAB TV Nyashishi. Ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification, lakini pia share kwenye magrupu na watu wengine waweze kupata faida hii. Tuko katika mlango wa kuomba toba na bado hatujaumaliza. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie juu ya haya. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.